Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote. Ni heri wawa, mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka wewe utaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka lanitosha neno lake, shikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, penzi yake ni heri, yalitimizwa. Mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka wewe utaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka. Nitaendelea mbele pamoja naye milele yote, pendo lake hiari, Bwana Yesu wa Kalvari. Nitaendelea mbele pamoja naye milele, Yesu hiari, pamoja naye mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka wewe utaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka. Music.
Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, penzi yake ni heri, yalitimizwa kwa wewe utaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka sote tutaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka. Pigia Bwana Yesu makofi. Yesu akiwa kiongozi, huwezi kupotea kamwe. Yeye kiongozi mchana, usiku kucha pia yunasi. Haleluya kwa Yesu. Nitaendelea mbele pamoja naye milele, pendo lake hiari, Bwana Yesu wa Kalvari. Nitaendelea mbele pamoja naye milele, pendo lake hiari, Bwana Yesu wa Kalvari. Mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka wewe utaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha. Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
takumbuka music
Oh, nitaongoza
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha. Yesu rafiki, Yesu rafiki.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Oh, nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha. Yesu rafiki, Yesu rafiki.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Imba nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha. Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Nakumbuka, sema ninaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha.
Yesu rafiki, Yesu rafiki, ninakumbuka.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Chezea Yesu sasa. Oh, nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha. Yesu
Wanapoona giza kidogo, haya sasa,
But when there's darkness, they stand.
mbona giza limekuja?
Why has darkness come?
Mtu asiye na tumaini hana shukurani, hata ukamfanyia mazuri namna gani.
One who doesn't trust is never grateful even if you do something to him.
Hata usikia anakwambia asante.
For you to hear him saying thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amepokea, ameweka huko nyuma,
He has received and hidden behind.
anaona hii shida iliyo mbele
He's looking at the problem ahead of him.
tayari, hana shukurani
He's not grateful
kwa sababu hana tumaini kwa Mungu.
because he doesn't hope in God.
Lakini heri wanaomtumainia Bwana.
But blessed are those who hope in the Lord.
Tumaini ni macho yaonayo wema wa Mungu kabla ya ujaji.
Hope is that the eyes that see the goodness of God before they come.
Ndio mimi nikawa hapa na mashaka mengi, lakini naona uzima ndio ule.
As I was here with so many persecutions, but I see life coming from far.
Mungu hakuniita nife na magonjwa ya laana,
God never called me to die from the disease of a curse.
yatapona.
They'll be healed.
Kufa kutakuja kwa wakati wake,
Death will come in due time,
maana kufa kunakuja, maana ndio njia ya kwenda mbinguni.
because death is the way to heaven.
Naimba imo nguvu, nguvu, nguvu.
I sing, there's power, there's power, there's power.
Haleluya.
Hallelujah.
Najifariji mwenyewe, najipa tumaini mwenyewe,
I'm comforting myself. I'm giving myself the hope.
maana mahali panasema, pengine Paulo alisema ile imani ulio nayo uwe nayo katika nafsi yako mwenyewe.
Because at some point Paul says, the faith you have should be present in your own soul.
Hata mama yako atafika mahali akate tamaa, hata mumeo atafika mahali akate tamaa, hata mkeo atafika mahali akate tamaa, lakini imani uwe nayo wewe mwenyewe, tumaini uwe nalo wewe mwenyewe kwa Mungu.
Even your mother will get to a point of despair. Even your partner will get to a point of despair. Even your wife will get to a point of despair. But you should have hope on your own. You should have hope in God yourself.
Nikafika hapo mimi.
I got that point.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Mungu wa mwanzilishi,
The Lord God of the founder,
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
God of Abraham, Isaac, and Jacob, came, hallelujah, and removed the asthma from me and tuberculosis.
akaja, haleluya, akaniondolea asma ile na TB ile, mpaka leo bado nikimuona tu.
Even today, I'm still saying it.
Maana yeye ni yule jana, leo na hata milele na milele.
Because it's the same yesterday, today, and forever and ever.
Alikuchagua, akakuita, akuhesabia haki, alafu akutukuze.
He chose you and called you to justify you and glorify you.
Lakini ukifika kwa dhiki tayari umeanza manung'uniko.
But when you get to hardships, you start prattling.
Tusomee hiyo Galatia 5:7.
Read for us Galatians 5:7.
Ndio Paulo akaona watu wamejaa kusita, akawauliza, ninyi wa Galatia
Paul saw people hesitating. He asked them, you Galatians,
mliokuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli ya Mungu?
who are racing very well, who hindered you not to obey the truth of God?
Mbona zile mbio za kumtumikia Mungu hamna tena?
Why don't you have the rest to serve God anymore?
Maana mlifika mahali biashara ikaharibika kidogo,
Because you go to a point the business will spoil a little bit, and then you are sacked a little bit.
mkafukuzwa kazi kidogo. Siku moja nilienda huku pande nikakuta ndugu amefutwa kazi.
One day I met a brother being sacked.
Nikamwambia hujafutwa ndugu,
I told him, you're not yet fired.
umesimamishwa ili upewe madaraka makubwa.
You've been stopped to be ranked highly.
Amen.
Amen.
Akaamini hilo, si kwamba umefutwa.
He believed in that. Not that you've been fired.
Mungu ameona uko mahali ambapo anataka akupandishe kwingine juu.
God has seen you at a point. He wants to raise you higher.
Umesimamishwa kwa hii, tulia, Mungu wa mwanzilishi atakupandisha daraja lingine.
You've been stopped in this. Settle down, God of the founder will raise you higher.
Hiyo ni stop over hiyo kwanza.
You're being stopped.
Checkpoint.
That's the checking point.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akaamini hilo.
He believed in that.
Kampuni hiyo hiyo tena ikamuita tena, njoo kwa interview.
The same company called him again. Come for the interview.
Akaenda akapita mtihani kwa madaraka makubwa zaidi.
He went. He passed the examination. Then he was given very high rank.
Amefutwa hapa, akatulia, akaamini Mungu, akaitwa njoo kwa interview.
He has been sacked here. He settled and believed in God. He was called, come for the interview.
Alipoenda kwa mahojiano hayo, kampuni hiyo hiyo ikamweka mahali pa juu.
When he went for the interview, the same company exalted him highly.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipoamini Mungu, alipotulia na kumtumainia yeye, Mungu wa mwanzilishi, hakuwa na maneno mengi kule moyoni.
When he believed in God, when he settled down and trusted in him, God was the founder. He never planted in his heart all my tithe, all my thanksgiving, and how I bless brethren.
Zaka zangu zote na shukurani zangu zote na kubariki kote wa ndugu kumeenda wapi?
What does it benefit?
Mungu yuko wapi?
Where is God?
Kuhubiri kwangu kote mbona Mungu haoni?
My preaching, doesn't God see?
Mbona nitabike hivi?
Why should I suffer this way?
Kupungukiwa kuko.
Shortages are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukifika kwa upungufu umejaa maneno mengi.
When you get to shortages, you are prattling a lot.
Kupungukiwa kuko, kulala njaa kuko, lakini anayemtumainia Bwana
Shortages are there. And also going without food is there. But one who trusts in the Lord,
ana imani siku zote.
has faith all days.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapa.
Read for us.
Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye aliyewaita ninyi.
Ye did run well. Who did hinder you that ye should not obey the truth? This persuasion cometh not of him that calleth you.
Mlikuwa mkipiga mbio vizuri,
You are running very well.
leo mmejaa kusita. Nani aliyewaroga?
Today you are hesitating.
Nani
Who bewitched you? Okay.
aliyewazuia hata msiende mbio tena ni nani?
Who hindered you not to make any race? Who is that?
Ndio Paulo anasema kushawishi huku,
That's why Paul says this persuasion,
maneno mengi haya mlionayo hayatokani na yeye aliyewaita, maana yeye aliyewaita ni mwaminifu, naye atafanya.
all this prating you doesn't come from him who called you. Because him who called you is so faithful and he'll make a way.
Mahali pengine anasema yeye aliyewaita ninyi ni mwaminifu, naye atafanya.
One point he says, him who called you is faithful and will make it happen.
Anasema jua lako, jua halitakuwa mwangaza wako tena, wala mwezi hautakuwa mwangaza wako, hautakuwa nuru yako tena, bali Bwana atakuwa nuru yako ya milele.
He says, your sun will no longer be your light, neither will the moon be your light again, but the Lord will be your light forever.
Mnyonge atakuwa taifa hodari.
The weak will be a courageous nation.
Amen.
Amen.
Tumaini lako lote liweke kwa Kristo Yesu, maana yeye ndiye mkombozi wa ulimwengu.